Anga la ulimwengu na habari za kimataifa. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameongoza mkutano wa kilele wa kikanda ambao utajadili mikakati ya pamoja katika sekta za ulinzi na usalama, diplomasia, biashara ya kuvuka mipaka pamoja na afya. Tangazo kutoka ikulu ya rais mjini Kinshasa limearifu kuwa tayari Rais wa Uganda Yoweri Museveni, wa Rwanda Paul Kagame na wa Angola Joao Manuel Lourenco wamekwisha thibitisha ushiriki wao katika mkutano huo utakaofanyika kwa njia ya video. Tangazo hilo kwa vyombo vya habari limesema kuwa muda wa siku 4 wataalamu kutoka nchi hizo wamekuwa wakikutana Goma kutayarisha ajenda ya mkutano wa leo na kuratibu mazungumzo yaliyofanyika baina ya wakuu wa nchi. Duru zinaarifu Rais Evariste Ndayishimiye wa Burundi alikuwa amealikwa pia kushiriki, lakini nchi yake imesisitiza kuwa lazima kwanza yafanyike mazungumzo kati yake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya kushiriki katika mkutano wa kikanda. Idadi ya watu waliokumbwa na mafuriko yatokanayo na mvua za msimu Afrika Mashariki imeongezeka mara 5 zaidi katika kipindi cha miaka 4, takwimu za Umoja wa Mataifa zimeeleza. Karibu watu milioni 6 wameathirika mwaka huu, huku milioni 1.5 kati yao wamelazimika kuyaacha makazi yao. Sehemu ya ukanda huo imerekodi mvua kubwa kuwahi kutokea katika kipindi cha karne moja. Mnamo mwaka 2019, tofauti kubwa ya joto kati ya pande za mashariki na magharibi mwa Bahari ya Hindi ndio ilikuwa sababu ya kuwepo kwa mvua kubwa. Takwimu zilizokusanywa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa masuala ya kibinadamu zinatoa picha ya kutia wasiwasi. Idadi ya watu walioathiriwa na mafuriko katika Afrika Mashariki imetoka milioni 1.1 mnamo mwaka 2016 hadi milioni 4 mnamo mwaka 2019 hadi karibu milioni 6 hadi mwaka huu. Hii ni kabla ya mvua fupi ambazo kawaida huongezeka mnamo Novemba na kuathiri nchi nyingi katika ukanda. Sudani, moja ya nchi zilizoathirika zaidi, nyumba za watu 860,000 zimeharibiwa na zaidi ya watu 120 wamepoteza maisha, Umoja wa Mataifa umesema ikinukuu takwimu za serikali. Karibu kila jimbo nchini Sudan limekumbwa na mafuriko makubwa, na katika nchi jirani ya Sudani Kusini watu 800,000 wameathirika na watu 368,000 wamelazimishwa kuyaacha makazi yao. Ethiopia ambayo ina idadi kubwa zaidi ya watu milioni 1.1 wameathiriwa na mafuriko. Burundi, Djibouti, Kenya, Rwanda, Somalia na Tanzania na Uganda pia zimejumuishwa katika takwimu hizo. Na upande wa burudani, Rihanna ameomba msamaha baada ya kutumia wimbo wenye utata katika onyesho lake la hivi karibuni la mitindo la Savage X Fenty. Amekashifiwa vikali kwenye mitandao ya kijamii kwa kutumia wimbo ulio na mashairi ya Kiislamu unaojulikana kama Hadith. Rihanna amesema matumizi ya wimbo huo ni makosa aliyoyafanya, kwani hakuwajibika ipasavyo. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Anga la ulimwengu na habari za kimataifa.